Mikutano ya Chadema inafanyika leo, utafikiri nchi nzima hii haina shughuli nyingine ya kufanya isipokuwa Chadema. Huu ni ushuhuda kwamba sisi ni imara sana. Peoples. Kwa hiyo wazee wenzangu, tuna kila sababu ya kujivunia. Hatukufika hapa kwa sababu mjomba alipenda tufike. Tumefika hapa kwa sababu tuliamua kuwa imara, tukasimama kuitetea kesho yetu, kesho ya chama chetu na kesho ya taifa letu. Kwa hiyo leo, ndugu zangu, wazee wangu, ndio tunaanza mserereko wa chaguzi ndani ya chama chetu. Safari ambayo itatupeleka mpaka tarehe 23 mwezi wa Januari, ndiko ambako tutafunga rasmi vikao vya chama. Yako mengi ya kujifunza. Tumeona minyukano ya aina mbalimbali ikitokea katika mitandao ya kijamii miongoni mwa wanachama wetu, viongozi wetu. Lakini nachotaka kuwahusia viongozi na wanachama wa chama chetu, mabaraza yote na chama, napenda kusisitiza chama hiki ni bora na ni kikubwa kuliko yeyote miongoni mwetu. Kwa hiyo kila kiongozi, bila kujali nafasi yake ndani ya chama au ndani ya baraza, ana wajibu wa kukilinda chama hiki. Hiki chama kimebeba ndoto ya Watanzania wengi, sio ndoto ya mtu mmoja. Chama hiki kimezua matamanio kwa watu wengi walioko ndani ya Chadema na walioko nje ya Chadema. Chama hiki kimebeba ndoto ya taifa. Kukiangamiza kwa njia yoyote chama hiki leo hakuna tofauti na uhaini. Kwa hiyo lazima sisi kwa pamoja kama viongozi, kama mabaraza ya kina mama, ya wazee wetu, ya vijana, wanachama wa kawaida, tukilinde chama hiki, tukitambua chama hiki kimebeba damu za watu, kimebeba maumivu ya watu, kimebeba mateso ya watu, na kimebeba yote hayo kwa sababu kinabeba maono ya taifa letu, kesho ya nchi yetu, kesho ya watoto wetu na watoto watoto wetu itakuwa bora kama leo tutailinda Chadema yetu. Hakika ni jukumu letu pamoja, waheshimiwa viongozi. Wazee wangu, sipendi kuwachosha. Makamu wangu amewakaribisha katika makao yetu makuu mapya. Inawezekana wengine wenu ni mara ya kwanza mnafika makao makuu ya chama chenu. Hiki mlichokikuta makao makuu ni jasho lenu, ni kazi yenu, ni uvumilivu wenu. Leo tunakaa kwenye ukumbi wetu, tunafanya mikutano yetu kwa amani kabisa. Au uongo jamani? Au mmekasirika? Na bado Chadema ina nafasi ya kukua zaidi na zaidi na zaidi kama tutaimarika katika umoja wetu. Tumkatae shetani na mbinu zake zote. Wako wengine ambao sio wana Chadema, wana kiherehere cha mambo ya Chadema kuliko tuliokuwa Chadema. Tukatae, tuseme umoja wetu ni wa muhimu kuliko sifa ya yote miongoni mwetu mmoja mmoja. Kwa hiyo nawatakia kikao chema wapendwa viongozi wenzangu. Ningetamani sana kuwa na ninyi kwa siku nzima ya leo. Nilipokabidhiwa chama hiki mwaka 2004, kilikuwa ni chama hakina baraza la wazee, hakukuwepo baraza la wanawake, hakukuwepo baraza la vijana. Kulikuwa kuna kamati ya taifa ya vijana, kuna kamati ya taifa ya kina mama. Wakati huo mwenyekiti wa kamati ya vijana wa Chadema nikiwa Mbowe, mwenyekiti wa kamati ya kina mama akiwa marehemu Mama Mary Kabigi, ameshatangulia mbele ya haki. Tulikuwa kikundi cha watu ambao hawakuzidi 10. Nilipoingia kukamata uongozi wa chama Wakati wazee wa chama hiki wakati huo wananiambia, Mbowe nenda ukawe kiongozi, nikasema kama mnataka niwe kiongozi wa chama hiki, nitafanya mabadiliko makubwa katika katiba ya chama. Tuingize mawazo, mikakati ya kukipanua chama hiki. Wakati nakabidhiwa uongozi wa chama hiki, bendera ya chama chetu ilikuwa bendera moja yenye rangi ya light blue, bendera ya UN. Uongo kweli wazee wangu? Tukakubaliana kwamba tunabadilisha katiba, tunaanzisha mabaraza ya chama. Nakabidhiwa chama hiki kilikuwa hakina kanuni ya uendeshaji wa chama. Nakabidhiwa chama hiki kilikuwa hakina itifaki. Lakini haya yote tumeyapata sio kwa ajili ya Mbowe, ni kwa sababu tulifanya kazi katika umoja wetu, tukiweka mawazo yetu pamoja. Hata leo tuna wajibu wa kuweka mawazo yetu pamoja. Yeyote miongoni mwetu anayefikiria kuna mambo yakifanyika yatakifanya chama hiki kiwe bora zaidi, milango iko wazi. Hatuna sababu ya kulumbana. Kama kuna mambo ya kurekebisha kwenye katiba yetu, tufanye kwa namna ambavyo katiba yetu imeruhusu, kwa umoja, kwa upendo, kwa kushirikishana. Haya yote yanawezekana kwa sababu chama cha siasa, katiba za vyama vya siasa, kanuni, maadili na miongozo yake ni nyaraka zinazoishi, wala sio sawasawa na Biblia takatifu ambayo ilishaandikwa haiwezi kufanyiwa marekebisho, au sio sawasawa na Kurani tukufu ambayo imeshaandikwa hatuwezi kuibadilisha badilisha kila siku. Chama cha siasa ni chama kinachoishi. Nyaraka za vyama vya siasa ni nyaraka zinazoishi. Dunia inaishi, yanatokea mabadiliko ya kiteknolojia, mabadiliko ya kijamii na kiuchumi ambayo yanapelekea ulazima wa kufanya rejea na kurekebisha mambo yetu kadiri muda unavyokwenda na mahitaji ya wakati. Kwa hiyo ndugu viongozi wenzangu, tusitafute wakati wote sababu za kuleta ugomvi miongoni mwetu. Kila mmoja ailinde taasisi hii. Tunapoona kuna cha kurekebisha, tushauriane, turekebishane katika masuala ya kujenga umoja na mshikamano wetu. Ninyi ni wazee kama mimi. Juzi nilikuwa naongea na vyombo vya habari, nikakemea tabia moja. Tabia ambayo inaanza kujengwa na vijana, kuufikiri uzee ni laana, kutokuona uzee kama busara, kutokuona uzee kama uzoefu, na kutokuona uzee kama maktaba ya chama, kwamba tunaweza kuwa na ujasiri wa kuwahukumu viongozi ambao wana umri mkubwa katika chama chetu. Nilikuwa naangalia maazimio ya baraza la wazee wa chama hiki. Miongoni mwa maazimio ni kuhamasisha wazee kugombea serikali za mitaa. Sasa chama chetu kinajinasibu vipi kuhusu wazee kwenye chama hiki? Kwamba tukishafikia umri wa kustaafu, ninyi wazee hamna thamani ndani ya chama hiki? Haiwezekani. Na ngoma ya watoto haikeshi. Nataka wakati wote tutambue nafasi ya wazee, tutambue nafasi ya kina mama, tutambue nafasi ya vijana, na wote kwa pamoja tuweze kutengeneza Chadema iliyo na nguvu zaidi. Kuna vijana wa miaka 20 akili zao zinawezekana zikawa zinafanana na wazee wa miaka 100. Na inawezekana kuna wazee wa miaka 80 ndani humu wana busara kuliko vijana kwa mbali sana. Tuwaheshimu wazee wa chama chetu. Tutambue mchango wao kwenye chama hiki. Wazee waliodumu miaka mingi kwenye chama hiki wasigeuzwe leo kuwa laana ya chama hiki, badala ya kuonekana ni watu ambao wametoa mchango wa hali na mali kuijenga Chadema ikafika hapa iliko leo. Hiki kitu hakiko sawa.
Tusiwahukumu watu, tusherekee michango yao kuifikisha Chadema hapa ilikofika leo. Asanteni sana wazee wa chama, asanteni kwa kunishirikisha. Natambua mna siku nzima ya kwenda leo. Wale ambao mnamaliza muda wenu, asanteni kwa utumishi wenu. Wale ambao mtapokea kijiti, kipelekeni chama hiki mbele kwa wivu mkubwa. Chama hiki lazima kikajipange. Bahati mbaya, muda kati ya sasa hadi uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu ni muda kidogo. Lakini ndugu viongozi, tumejikuta tunalazimika kufanya chaguzi ndani ya chama katikati ya ratiba nyingine za kitaifa, ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa, ikiwemo uchaguzi mkuu, kwa sababu wote mnatambua tulifungiwa kufanya kazi za siasa kwa miaka 7. Ni miaka miwili tu iliyopita tulifunguliwa kuanza kazi za siasa. Na sisi tumegeuka kuwa chama pekee ambacho kimefanya chaguzi. Kuna mapungufu yake hapa na pale, lakini katika ujumla tumeweza kufanya chaguzi kwenye mazingira magumu, kuanzia vitongoji kwenda kwenye vijiji, kwenda kwenye kata, majimbo, wilaya, mikoa, kanda. Leo tuko taifa. Ni jambo la kupongezana. Hebu tupigiane mikono wote. Ni vema tunapokosoana hata ndani ya chama chetu tujiulize, hivi hawa wenzetu wa vyama vingine wako wapi na ni kina nani? Hata tunapojaribu kutambua udhaifu tuliokuwa nao ndani ya chama chetu ambao ndio ubinadamu wetu, hatuwezi kuwa perfect, lakini tujiulize, hivi tuna sababu yoyote ya kuzodoana ama tuna sababu ya kupongezana? Hasa tukilinganisha sisi na wenzetu, tunaweza kusema hakika sisi tumedhihirishia dunia kwamba Chadema ni chama makini. Kwa hiyo wote ninyi, kila mmoja kwa nafasi yake ana mchango katika safari hii. Mnaopokea kijiti, kaimarisheni chama hiki, kashirikianeni na mabaraza mengine, kakiandaeni chama hiki kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais. Tunapomaliza mkutano mkuu huu, wale ambao watapewa nafasi na mamlaka ya kuongoza chama chetu wakakipange chama hiki kwenda kwenye uchaguzi, wakafanye kazi usiku na mchana, hatuna muda. Tukatafute wagombea wazuri wa udiwani, wa ubunge. Wakati tunapambana kutaka mabadiliko makubwa mengine ya kimifumo, lakini wakati huo huo lazima tufanye maandalizi ya nguvu ya kuwatafuta wagombea. Sisi tumesema no reforms, no election. Lakini no reforms, no election haina maana tusijiandae. Sijui mnanielewa viongozi wangu. Tunaweza tukaamua tukarudi nyumbani tukalala. No reform, no election. Ikafika mwezi wa 6 wa 7 reform zikafanyika. Haya, zimefanyika reform. Mnarudi, tumejiandaa, hatujajiandaa. Kwa hiyo wakati tuna push agenda ya no reforms, no election, lazima chama upande wa pili kiwe kina mikakati ya kujiandaa, kuandaa wagombea, kujiandaa kwa kila aina kwa ajili ya kushiriki chaguzi. Maamuzi ya mwisho tutakuja kuyafanya baada ya kuona tumepata reforms ama hatujapata reforms.